Wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Basi namshukuru Mungu kwamba tumekuwepo hapa asubuhi na Bwana ametusaidia tena, tumerudi jioni hii. Mungu akubariki sana. Basi tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo na ndiyo semina tunayoendelea nayo, habari za Roho Mtakatifu na karama zake. Ngoja niombe. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kuturejeza tena nyumbani mwako kwa ajili ya ibada ya jioni ya kuhitimisha siku ya leo, na kushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, na asante kwa ajili ya kijana na binti huyu na hata watoto ambao umetujalia kuwa nao katika ibada hii. Baba, ukatubariki. Tumekusanyika mbele zako, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu uchukue nafasi kwa ajili ya kutufundisha, kutuelekeza sawasawa na huduma ambayo ni vipawa vyako. Baba, ubarikiwe. Mungu utukuzwe kwa yote. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Amen. Basi wale ambao tuliwahi asubuhi katika kipindi cha Sunday School, ndilo somo tunaloendelea nalo, habari za Roho Mtakatifu na karama zake. Lakini katika utangulizi tuliona kwamba sisi Wakristo tunaamini Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Kwa hiyo tuna Mungu Mwana, tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usije ukasahau hilo. Lakini pia tuliona kwamba hizi nafsi tatu zote huwezi kuzitenganisha kwa sababu ni tatu katika mmoja. Na tukasoma maandiko matakatifu tukaona kwamba hizo roho zote, hizo nafsi tatu zinaitwa Mungu, na ndio maana nimekuambia tatu katika mmoja. Na tuliona baadhi ya maandiko, tulisoma Mwanzo 1:26 na 27, Yohana 14:16, 18, Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa pili. Lakini pia tulisoma Yohana 1:1 mpaka 3 na Wafilipi 2:5 mpaka 6, na tukaendelea tukasoma Matendo ile sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kwa hiyo tuliona kwamba wote hawa wanatoa uzima, mnaona, wa roho na nafsi na mwili kwa mtu. Kwa hiyo nafsi tatu hizo zote za Mungu zinatoa uzima, na tuliona maneno hayo katika Warumi 8:11 na Yohana 5:21. Tukaona kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Kwa hiyo ina maana kwamba kama alifufua, aliondoa mauti na akaweka uzima ndani ya Kristo, akafufuka akawa nafsi hai. Kwa hiyo tuliingia mpaka kile kipengele cha kwanza, tukaona umuhimu wa Roho Mtakatifu, na tukaona kwamba Roho Mtakatifu alishughulika na uumbaji wa ulimwengu na wanadamu pia. Tulisoma maandiko hayo katika Mwanzo 1:1 mpaka 2 na Mwanzo 1:26 na 27. Kisha tulisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4. Tuliona kwamba hapo panasema kwamba Roho ameumba na Mwenyezi kwa kweli ameachilia pumzi. Kwa hiyo tuliona kwamba leo Roho Mtakatifu ambaye ndiye ambaye anabadilisha mtu kutoka hali ya dhambi na kumfanya mpya katika Kristo baada ya kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pamoja na karama zake anavyofanya kazi, mtu anayeamini, maanake ni kwamba anatakiwa imani ilete mabadiliko katika maisha yake, na hasa mabadiliko kutoka tabia isiyofaa kwenda tabia inayokubalika na Mungu na wanadamu pia. Kwa hiyo kazi ya kubadilisha ni kazi ya Roho Mtakatifu, na ndio maana tumeona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni wa muhimu zaidi katika maisha ya mtu aaminie. Kwa hiyo unapokuwa unaishi bila Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, maanake ni kwamba mapungufu yatakuwepo, na ndio maana Biblia inasema mahali pengine kwamba mtu asiye na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunasema kwamba asiye na Roho, kwa mfano wa kibinadamu Tunavyosema tunaweza kumfananisha na yule mtoto ambaye sio halali. Unaona, mtoto ambaye labda pengine hata kama mama ameolewa lakini alienda naye, unajua hicho kitu hakitafutika katika ile familia. Hata kama alikuwa mdogo ajui, lakini akikuwa mkubwa tu atajua ya kwamba yeye hakuzaliwa mahala pale. Sasa ndivyo inavyokuwa tukiokoka, alafu Roho Mtakatifu hapati nafasi katika maisha yetu, au hatuchukui jukumu la kumtafuta Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba tutakuwa watu tunaomkiri Kristo katika maisha yetu kwa ndimi zetu, lakini ule muhuri kabisa tutakuwa hatuna, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kama muhuri wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tumwabudu Mungu na muhuri wake ukiwa ndani yetu, na muhuri ndio unaoonyesha mamlaka ya kumiliki kitu au kitu kuhalalika. Na hata kama ni barua za kiofisi zikiandikwa bila muhuri, hiyo ni barua feki. Kwa hiyo tunapokuwa tuna Roho wa Mungu, maana yake ni kwamba tunakuwa feki. Lakini hebu Bwana tusaidie. Na hivyo mtu wa Mungu, taka sana Roho Mtakatifu kubadilisha maisha yako kutoka hali ile isiyotakiwa na uwe katika hali inayotakiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ya kubadilisha maisha ya watu. Na hayo maneno pia tuliyosoma katika Yohana 3 sura ya 3 mpaka mstari wa 6 na Tito 3 mstari wa 3 mpaka wa 6 pia. Sielezi hayo kwa sababu tulikwisha soma, najaribu kusummarize ili tuendelee. Kwa hiyo kipengele kingine kinachofuata kinasema kwamba kama ambavyo Sauli mwana wa Kishi alibadilishwa kuwa mtu mwingine na Roho wa Mungu baada ya kumwijilia juu yake, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anawabadilisha wenye dhambi leo wanapoamini. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo hata kama umempokea Yesu, umeokoka, lakini kama tulivyosikia kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Kwa hiyo utatu wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu au nafsi ya tatu ya Mungu, basi yeye kazi yake ni utendaji, kubadilisha, kutengeneza maisha ya watu. Kwa hiyo kama tunavyojua kuwa Sauli hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu mtesaji, lakini wakati Roho wa Mungu alipomwijilia alimbadilisha. Hebu tuangalie maandiko hayo katika kile kitabu cha Yohana kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 na 13, tuone jinsi ambavyo Roho wa Mungu anabadilisha maisha yetu, anambadilisha mtu kutoka hali fulani mpaka hali nyingine ambayo inakubalika na Mungu. Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 13, tutaona maneno mahala pale na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo wewe fungua Biblia yako sura ya kwanza ya Yohana.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amina. Kwa hiyo tunasikia jinsi ambavyo Roho wa Mungu anafanya kazi katika kumbadilisha mwanadamu. Biblia inasema kwamba alikuja kwao walio wake, lakini wale walio wake hawakumpokea. Kwa hiyo hapo ni Yesu anazungumza au anazungumzwa kwamba alikuja kwa walio wake. Yeye asili yake ni Myahudi, Mwisraeli, unaona. Lakini hao walimkana, wakamkataa na hawakumkubali. Lakini miongoni mwa waliomkubali hata wa mataifa, Biblia inasema kwamba aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maanake ni kwamba walizaliwa kwa kuamini neno na neno kuwafanya wawe watoto wa Mungu wanaokubaliwa na Mungu.
Amen.
Unaona, Aliwapa uwezo. Sasa ule uwezo, hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Unaona, ule uwezo wa kubadilisha au kumfanya mtu abadilike, basi hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema waliozaliwa sio kwa nyama na damu au kimwili, lakini ni kwa neno au kwa Roho. Kwa hiyo ni vizuri ujue kabisa kwamba wewe kama mtu uliyempa Yesu Kristo maisha yako umezaliwa katika hali ya uungu kupitia Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu anapokuwa amempokea Yesu, watu wanamjua kwa sababu hakuna kinachobadilika katika maisha ya mtu. Sura ni ile ile, wewe ni yule yule kwa nje, unaona. Lakini kinachofanyika ni kwamba mambo yako ya ndani, tabia zako, mawazo yako, hisia zako, mtazamo wako, hivyo vitu sasa vinabadilishwa ndani kwa ndani. Na siku zote lazima ujue kwamba wewe muonekano wako wa nje na jinsi utakavyotafsirika ni matokeo ya yale ya ndani. Unajua, ndani kukifurahi, basi ishara itaonekana huku nje ya kwamba uso wako utatoa tabasamu na meno yataonekana. Sema, huyu mtu amefurahi. Lakini hiyo ni safari kutoka ndani kuja huku nje. Sasa ndio maana tunahitaji sana kujali na kumaanisha ya kwamba Mungu anatakiwa aanze kazi ndani yetu na atubadilishe. Sasa Roho wa Mungu, hiyo ndiyo kazi yake. Unajua, wapo watu ambao hawajafurahia wokovu kwa kweli tangu wawe wamemkiri Yesu na kumpokea, kwa sababu hawajamaanisha, na hivyo Roho wa Mungu hapati muda wa kutosha kuanza kushughulika na mabadiliko yao ya ndani. No. Sasa ni vizuri mtu wa Mungu ukajua kwamba hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, kumbadilisha mtu. Na ndio maana tumesikia katika maelezo habari za Sauli mwana wa Kishi. Unaona, alipoijiliwa na Roho wa Mungu juu yake hakuwa tena mtu wa kawaida, alibadilika. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kiroho, kama Roho Mtakatifu amepewa nafasi kufanya kazi katika maisha yetu, ndugu, hatuwezi kupigizana kelele kwa jambo moja, maana tabia za kutotii hazitakuwepo. Yesu ndani ya Roho Mtakatifu atakuwa ameanza kushughulika na hizo tabia, maana tabia zote ambazo zinaonekana mpaka mtu anasema mtu fulani ana tabia fulani, hayo mambo huwa yanaanzia ndani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ndani ya mioyo ya watu ndipo mawazo mabaya yanapotokea. No. Na wamehesabu sana 7:21 Marko pale ukisoma utasikia mambo ambayo yakikaa ndani ya moyo wa mtu, no, na yanamfanya awe na najisi, no. Sasa ukishampokea Yesu, ule uwezo unaopewa kufanyika mtoto wa Mungu, maanake ni kwamba Mungu anaanza kushughulika kwa kuondoa na kung'oa kila tabia isiyotakiwa ndani yako, ili kusudi unapobaki pando la Mungu ndilo libaki ndani yako. Na ndio maana neno linasema ya kwamba kila pando ambalo Baba hajalipanda hilo lazima ling'olewe, na linaweza likang'olewa wewe mwenyewe muhusika unapogundua kwamba lipo pando ndani yangu, lakini hili silo la Mungu, na likataa. Na unapolikataa ndipo Mungu anapoling'oa, utaliachilia ile ling'oke, lakini ukishikilia haubadiliki. Sasa ni vizuri ukajua hilo. Kwa hiyo watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo tunapoliamini jina la Bwana, Roho wa Mungu anapata nafasi ya kutubadilisha. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Samueli. Sikia habari hizi za Sauli alivyobadilishwa. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7, tutasikia na tutaona kwamba huyu Sauli ilikuwaje, na Mungu atakwenda kutusaidia. Samueli wa kwanza
Tasoma kwa jina la Yesu.
sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Amen. Unasikia anaambiwa Sauli jinsi itakavyokuwa, lakini hasa ule mstari ule wa 7 wa 6 anasema, na Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, utabadilishwa. Na ndio maana leo hii wapo watu wanaweza kusema kwamba wokovu upo, na wengine wanasema hapana, hakuna wokovu. Lakini majibu haya mawili tofauti yanatokea kwa sababu ya aina mbili za watu wanaokiri kwamba wameokoka, lakini mwingine yeye amekubali Roho wa Mungu kufanya mageuzi na mabadiliko katika maisha yake, lakini mwingine hajaamua hivyo. Kwa hiyo tunakuwa watu wawili ambao tunakiri kitu kimoja, lakini maisha yetu yanakuwa tofauti. Unaona? Sasa leo hii kama tuko hapa kanisani, tunatakiwa tufanane. Na ili tufanane ni mpaka kila mmoja atakapokubali ya kwamba Roho wa Mungu ana nafasi ya kipekee sana katika maisha ya kila mtu ambaye amekubali kumpa Yesu Kristo maisha yake, kwamba abadilishwe. Na tunasikia katika 5:17 Wakorintho wa pili anavyozungumza kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa wapo watu ambao anaokoka, anakiri, lakini ya kale hayapiti. Unaona, na hawi mtu mpya tena. Sasa huyo ni mtu wa kidini, lakini wokovu, Roho wa Mungu lazima ambadilishe mtu, na ukikubali kufanya hivyo utabadilika. Kwa hiyo Sauli alikuwa mtu wa kawaida, lakini Roho wa Mungu alipomwijilia juu yake alianza kutabiri pamoja na manabii na akageuzwa akawa mtu mwingine. Unajua hapa wapendwa, Mungu ametuleta ili atufanye kuwa watu wengine, sio tuwe wale wale, sio tuwe wale ambao tuna mipango yetu ya zamani au mambo tuliyorithishwa, tukifanyiwa ndagano au maadithi yale, unaona, na miiko ile, unaona. Mimi nashangaa roho zinafanana. Unaona yule mdudu mnayemuita nyamwanga anaitwa jina la mwanadamu. Sasa wale wanadamu wadudu walioko humu ndani, nataka niseme hivi, najua bado huwezi kunielewa. Ninaposema wanadamu wadudu, wewe ukiitwa nyamwanga wewe ni mdudu. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo wanadamu wadudu walioko humu ndani lazima muamue kubadili, na hata majina pia muangalie vizuri. No. Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa kwamba ukimuua huyo unajifanya kama unamuombolezea tukiwa watoto, alafu unachukua na makamasi hata kama ni kwa kuingiliza unafanya hivyo. No. Alafu unaimba ya kwamba sisi kule Nyamwanga tunamuita Nyaporum. No. Kikiporuma, yani Nyaporum ni kwamba usipofanya hivyo sijui damu zitaanza kutoka puani. Sijui kama ni ninyi Wakuria ni hivyo, lakini sisi hivyo ndivyo tulivyokuwa tumerithishwa na tunajua hivyo. Kwa hiyo tukawa na hali ile ya kumwogopa ogopa, sio kumuua ovyo ovyo, unaona. Lakini ninyi Ukuriani akawa na heshima sana. Unaweza kufa na bwiru na watoto wako wanapata utapiamlo na kwashakoo, lakini Nyamwanga yeye anatemewa maziwa.
Tunaona ni vitu vya ajabu sana. We have to change our mindset. Yaani lazima tubadilike na tukubali Mungu atubadilishe. Na tusipokubali tutakuwa tunajibeba beba na vitu ambavyo hatutakiwi kubebana navyo, kwa sababu tukishaokoka tunatakiwa tuwe watu wengine, na Roho wa Mungu atubadilishe. Sasa huyu Sauli, Roho wa Mungu alipomwijilia juu yake, alibadilishwa akawa mtu mwingine. Wokovu mpendwa, lazima ukubadilishe, na usipobadilishwa na wokovu hakuna kitakachokubadilisha tena. Unaona? Na hata kama ni huo uzima wa milele unaweza kuukosa na ukashangaa ukakutana na wale watu ambao walikuwa hawaji kanisani, unaona, na wewe ulikuwa unakuja kanisani. Hatuji kanisani ili tuje tupate hasara, tumekuja kanisani ili tukaurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ni vizuri sana tukazingatia na kujali sana Roho wa Mungu atende kazi ya kutubadilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Sauli alibadilishwa akawa mtu mwingine. Kwa hiyo hata leo Roho Mtakatifu ndiye anayetupa neno la kuhubiri. No, samahani. Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ndiye anayetubadilisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwasimamia na kuongoza watakatifu wa Mungu, manabii, kuandika maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Unaweza kusema kwamba sijui Biblia imeandikwa na wanadamu na nini, lakini sio wanadamu walioandika kwa akili zao. Unaona, wanadamu waliandika yale ambayo Roho wa Mungu alikuwa anatoa, ndipo wanapoandika, lakini sio akili ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana Roho wa Mungu ana nafasi kubwa sana katika maisha ya mtu anayesema anampenda Yesu. Na lazima ukubali Bwana kupitia Roho Mtakatifu ayabadilishe maisha yako.
Amen.
Na usipokubali hakuna atakayekubadilisha, kwa sababu sana sana roho ya giza ambayo ni shetani inaendelea kukubadilisha kwa kukuharibu zaidi. Na unaona leo hii shida tulio nayo kanisani ni kwamba zile roho za dunia zinasumbua sana watu walio kanisani, na hiyo inakuwa ni shida. Ni kwa nini? Kwa sababu watu hawajakubali wampe Roho Mtakatifu nafasi awabadilishe ili wawe watu wengine. Wengine roho ya tamaa na ulafi wa kiroho bado imewakamata, na hiyo ni tabia ya fisi anayeitwa Nyamurure. Unajua Nyamurure yeye huwa hana cha kuchagua, na watu wengine wanamuita bwana afya. Hata vitu ambavyo vimeunda unasema kwa fisi ndio hiyo inakuwa ni grill ambayo kwa kweli ni chakula cha hali ya juu. Anakuja anabeba anaenda nacho, hata kama nyende zinatokapo. Hiyo ni roho ya fisi. Kwa hiyo ukiokoka na Roho Mungu asipoyabadilisha maisha yako, roho hiyo inaweza ikakukamata. Umeokoka, lakini tabia za dunia zimekataa kutoka ndani yako. Unaona? Na ukitaka kujua kanisani tunapokuwepo hivi, kwa nini mtu akwazike? Kwa nini mtu achukie? Unaona? Kwa sababu hizo sio tabia za watu wa Mungu. Na kama Roho Mungu ameshughulika na maisha yetu kutubadilisha, basi maanake ni kwamba chuki, hasira na matengano na ubinafsi vyote vinatoweka, na kudharau kunatoka, kichwa kigumu kinatoka, nyankani ile spirit inayotesa watu inatoka. Sasa Mungu anaweza kuona hali ya kichwa kigumu. Sisi kwa Kijaluo tunaita kisini. Kisini ni mtu asiyesikia. Kile unachomkataza ndio hicho hicho tena unamkuta anafanya. Naambia sasa hivi si ndio nimekuambia? Anakuwa kama anashtuka kwa muda ile, ukitoka kile kile ndicho anachofanya. Sasa huyo ni kisini, na nafikiri huyo kwa Kikuria ndio mtu moto mokongo au nyankani mwenyewe. Sasa Roho Mungu kazi yake ni kuondoa hayo yote, na hauwezi kuondoa tabia iliyokutesa, iliyokufanya uwe mtu wa ovyo, kwamba utaiondoa wewe mwenyewe wakati shetani ndio aliishindilia ndani yako. Na unajua shetani kazi yake anakuja aibe, achinje na kuharibu. No. Kwa hiyo anataka aharibu maisha yetu.
Na kama anataka haribu maisha yetu, yeye hawezi kukubadilisha, yeye atakuharibu zaidi. Lakini Roho wa Mungu ndiye anayefanya kazi ya kukutengeneza na kukubadilisha ukawa mtu mwingine, kama alivyombadilisha Sauli. Sasa tunachokiona hapa ni kwamba Roho wa Mungu anafanya kazi ya kutubadilisha. Tukiangalia kwamba Roho Mtakatifu aliwasimamia hata wale watu waliokuwa wanaandika neno la Mungu. Unaona? Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, tukianzia mstari wa 19 pale itakuwa ni vizuri kwa kuelewa zaidi. Hebu tuangalie Petro wa kwanza ile sura samani, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 utaanzia mpaka 21. Ukipata ukisoma ni vizuri zaidi.
Tasoma kwa jina la Yesu. Waraka wa pili wa Yohana, Petro ya pili sura ya pili kuanzia mstari wa 9 19.
Petro 19 hadi 21.
Haya, tasoma kwa jina la Yesu. Wakiwaidia uhuru nao wenyewe ni watumwa. Naam.
Inasema
Hata alipo tutasoma.
Mungu anasema kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuelewe vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana katika utendaji na madhihirisho ya mambo ambayo yanatakiwa yajulikane kutoka kwa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo unabii wowote na kila kitu ambacho unaona na hata maandiko matakatifu ambayo tumekuwa nayo, basi yalisimamiwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akafanya mambo mema kwa ajili ya kuwasaidia watu ili watakapoyaona na kuyaamini basi wawe vizuri na kusiwe na tatizo lolote. Kwa jinsi hiyo Mungu anaweza akatubadilisha na sisi pia. Na kama tunavyosema ni kwamba Biblia inasema kwamba sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, unaona, bali ni kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo mambo yote ambayo unataka yapate ufumbuzi, Roho wa Mungu ndio atakayefanya hizo shughuli zifanyike, unaona, katika maisha yako. Kwa hiyo usije ukapambana na mambo ya kiroho katika hali ya mwili, haitawezekana wala hautashinda. Na ndio maana watu hawaamini kwamba mtu anaweza akaokoka na akaacha njia zisizofaa akiwa hapa duniani. Na ndio maana watu wanasema kwamba watu hawawezi kuokoka wakiwa duniani, lakini ni kwa sababu ya ubinadamu. Lakini katika roho, maana yake ni kwamba Yesu alipokuja duniani alileta wokovu, lakini asingelikuja watu wasingeokoka wakiwa hapa duniani. Lakini kama Yesu alishuka, maana yake ni kwamba alikuja kama Mwokozi, unaona. Na ndio maana aliposhuka, Biblia inasema alienda mpaka pande za chini sana, na alipokutana na shetani kule akamnyang'anya funguo zote na akateka kila kitu, kwa maana kwamba wokovu kwa mwanadamu umepatikana, na sasa mwanadamu anaweza kuokolewa kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ukajua na kuelewa kwamba Roho wa Mungu ndiye Anayefanya shughuli hizi zote kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na hivyo tumeona kwamba hata yale ambayo manabii walitoa na yakaandikwa, ni Roho wa Mungu aliwaongoza. Kwa hiyo kitu ambacho kitanisaidia, kitakusaidia au kitatusaidia kama kanisa, hata kama Biblia inavyosema ya kwamba Mungu analijenga kanisa lake juu ya mwamba ambaye ni Yesu, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Sasa leo hii usipoangalia milango ya kuzimu ni kama inataka kwa kweli kuogopesha kanisa na kutetemesha kanisa. Kwa hiyo kama ni hivyo, Roho wa Mungu ameachwa kando, lakini Roho wa Mungu akiwepo, yeye huyo ndiye ambaye alifanya Yesu akashinda nguvu za kuzimu, milango ya kuzimu. Maana aliposhuka mpaka kule chini, kwa sababu alikufa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alipofufuka, Roho wa Mungu ndiye aliyemfufua. Kwa hiyo kama ni Roho wa Mungu ndiye aliyemfufua, huyo ndiye akiwa ndani ya mtu aliyeokoka na akiwa ndani ya kanisa, maana yake ni kwamba mapepo hayana nafasi, uchawi hauna nafasi, magonjwa ya ovyo tunayakataa tu na kunena nayo kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, na hakuna tunakataa. Na tulisikia katika kile kitabu cha 65 ile Isaya mstari wa 20 ya kwamba lazima tuishi kwa kutimiza miaka iliyokusudiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Na hivyo ninaomba ujiongezee miaka yako unapoomba Mungu. Kataa kufa mapema, kwa sababu unaweza kukataa, lakini unajua haya yote yako ndani ya maandiko matakatifu, na ukijaa uvivu wa kusoma neno. Na wangapi ambao leo ndio walisikia hilo neno? Wangapi ni mara yao ya kwanza? Asante sana kwa kusema kweli. Wa pili huyo, wa tatu, unaona. Na wangapi waliwahi kusoma ila walikuwa wamesahau kwamba linapatikana wapi? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe neno limesema ya kwamba hata kuwepo mtu ambaye ataishi chini ya miaka hiyo, mnaona, lazima aishi kwa kushiba miaka. Na hata kama ni yule ambaye hajaamini, yani huyu aliyeokoka ataishi miaka hiyo akiwa amebarikiwa. Lakini yule asiyeamini, hata kama akifika miaka hiyo, ni kama ameishi ndani ya adhabu, hakuna uzuri wowote atakaoona. Lakini Mungu anapotuahidi kwamba tutashiba siku zetu za kutosha, maana yake ni kwamba ni kwa amani na matumaini makubwa ya kumwona Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo ni vizuri mtu wa Mungu ukaelewa hivyo na Bwana akasaidia. Kwa jinsi hiyo Mungu atatusaidia. Lakini pia hebu tuangalie Timotheo wa pili sura ya 3:16 na 17, pia tuone kitu mahala pale. Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 16 na 17 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Unaona? Mpaka mstari wa 13, mpaka mstari wa 17. Nafikiri ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Sasa anayefanya kazi ya kumkamilisha mtu ili awe mtu kamili na kutenda kila tendo jema ni Roho wa Mungu. Na watu ambao waliamua kumpa Yesu maisha yao na kisha wakamtafuta Roho Mtakatifu na wakampa nafasi, Bwana amefanya mambo ya ajabu sana katika maisha yao. Na wengine wakionekana mpaka leo, hivi huyu ni fulani, na mwangalia hata simmalizi. No, kwa sababu anakuona ulivyokuwa kabla ya Yesu kuingia katika maisha yako na Roho wa Mungu kubadilisha maisha yako. Lakini baada ya kukubadilisha unakuwa ni mtu mwingine. Nasema hivi huyu ni yule fulani niliyemfahamu? No. Sasa Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie. Kama kanisa la Mungu tunatakiwa tumheshimu Roho Mtakatifu na tumpende na tumtake katika maisha yetu. Unajua leo hii wapendwa, watu tunakaa, ukiingia ili ulale hauwezi kulala. Wazo hili linakuja linatoka, lingine linakuja linatoka, lingine linakuja linatoka. Unageuka geuka tu kitandani. Ni nini? Unataka kubeba mizigo wewe mwenyewe na unatumia akili zako. Lakini Biblia inasema umtwike Bwana fadhaa zako zote, si ndio jamani? Sasa unapoendelea kuwaza wazo hili linakuja linatoka, lingine linakuja linatoka, nakwambia hivi, hapo unajitaabisha. Lakini Roho wa Mungu akichukua nafasi, yeye anakutoa hiyo mizigo, wewe unabaki umefarijika na amani ya Kristo inatawala. Na ikiwa Roho wa Mungu anafanya kazi katika maisha yako, anashughulika hata na usingizi wako pia. Bwana atusaidie sana. Anashughulika hata na usingizi wako pia. Biblia inasema ya kwamba yeye huwapa wapenzi wake humpa mpenzi wake usingizi, na atalala usingizi mtamu. Mnaona, utakuwa mtamu. Nani amewahi kusoma hapa? Basi wamewahi kusoma. Na nani hajawahi kusoma hapa? Wewe unafikiri unalala tu kwa sababu viroto vipo? Watu wanalala usingizi. Unajua mausingizi haya yako ya aina mbalimbali. Mwingine analala usingizi wa kuongea ongea tu. Amelala, anaongea tu, anaongea tu. Eti ndivyo anavyolala. Maroho yanamsumbua. Piga mateke tu. Wengine wanatoboa mashuka kila wakati, ni vurugu tu. Ndio aina ya usingizi wao. Hivyo unafikiri mchezo? Unapokuwa umeokoka, chagua na aina ya usingizi ambayo unatakiwa kuwa nao. Unaona, unatakiwa kuwa na usingizi unaweza kulala hata kwa masaa 3, lakini ni sawasawa na masaa 10 uliolala. Ukiamka wewe ni mwepesi, unasikia afya yako ni nzuri. Huo ni usingizi wa kimungu. Lakini usingizi unaolala, unalala masaa mengi, lakini ukitoka humu ni kama umetembelewa, ni kama ulikanyagwa, ni kama ulifanya. Hayo ni mausingizi ambayo mapepo ndio yanafanya kazi. Wamekuja wamekukalia, wamekuja wamecheza cheza juu yako, kama ndivyo wanavyofanya hivi, umekanyagwa wewe kwenye usingizi. Kwa hiyo usingizi wako ni kitu cha muhimu zaidi. Kwa hiyo lazima Roho wa Mungu tumuhusishe katika usingizi wetu. Na hivyo tunapofanya ibada ya usiku, tengeneza mazingira ya usingizi wako kwa maombi yanayoeleweka. Sio kama mtu ambaye maneno yanakuja yanatoka, unaona, yanakuwa yamepinduka pinduka, maneno yasiyoeleweka. Acha kuomba maombi ya aina hiyo. Omba maombi ya kumweleza Mungu kitu ambacho Mungu anaelewa, kisha anafanya kile ulicho nacho. Usiombe maombi ambayo hata amen haisemwi, kwa sababu amen ni usingizi utakaopitia kwenye maombi hayo. Kwa hiyo hata ulipofikia hakujulikani. Kwa hiyo wapendwa, Roho wa Mungu anahitaji nafasi katika maisha yetu ili atubadilishe tuwe watu wengine. Unaona? Na sasa usipofanya hivyo inakuwa ni vibaya zaidi. Kwa jinsi hiyo tumeona katika hicho kitabu cha Timotheo kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa hiyo Roho wa Mungu, pumzi ya Mungu ni Roho wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri wewe unapokuwa unapumua uvute roho, unaona, na kutoa, unavuta roho na kutoa wa Roho wa Mungu, na hivyo oksijeni yako pia itakuwa safi. Kwa hiyo Mungu atakubadilisha kwa kupitia Roho wa Mungu. Hebu tuangalie andiko la mwisho, tutaendelea tena na kipengele kingine kwa siku ya Jumatano Bwana akitujalia, lakini leo nataka tusome andiko la mwisho katika Warumi 15 mstari wa 4. Anasemaje? Warumi 15 mstari wa 4. Warumi 15 mstari ule wa 4. Anasemaje? Anasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, Ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Hiyo ndiyo maana Roho wa Mungu aliandika maandiko hayo, na kwa jinsi hiyo Mungu anaweza akafanya kazi njema katika maisha yetu, kwa sababu yeye anafanya kazi ya kutusaidia. Hivyo ni kuombe mtu wa Mungu, tunapokuwepo kanisani, hebu kubali tu, usiwe mtu ambaye unataka kuonyesha kwamba mimi kanisani hakuna anayenitisha. Unaona, hapa hatuji kutishana, lakini sauti za namna hizo huwa zipo katika nafsi za watu. Unaona, na mtu anasema mimi nitafanya nikijisikia. Hapa tujisikii, hapa tunakuwa watii. Tukishajua kwamba hiki ambacho Bwana anataka tukifanye, Roho wa Mungu ndiye anataka na ni jambo zuri la kimungu, hapo tunatakiwa kutii na kuwa waaminifu ili kusudi tuweze kubarikiwa na Mungu. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu zitatusaidia zaidi katika maisha yetu. Kwa hiyo mtafute sana Roho Mtakatifu ambaye ataboresha mwenendo wa kiroho chako na wokovu wako ili kusudi ufanikiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kipawa ni kitu cha ajabu sana. Biblia inasema kwamba kipawa kinafanikiwa kila kinapogeuka. Popote pale kipawa kinapogeukia, mafanikio yanapatikana. Kwa hiyo usije ukaona kwamba yapo mambo ambayo hawezi kufanikiwa katika maisha yako. Kama umeokoka na umekubali Roho Mtakatifu kukubadilisha, basi Bwana atafanikisha mambo yote, hata yale ambayo hayakutegemewa kwamba yangebarikiwa na kufanikiwa, yatakuwa kwa sababu ya Mungu ambaye yuko katika maisha yako. Siku moja nisikia mama anashuhudia kwamba mtu mmoja aliwahi kuja, tukaomba pamoja, na alipoomba aliomba kwa kusema kwamba Igogo aliyekuwa anadharauliwa. Ngoja nikwambie, hata kama tuko hapa, inawezekana kuna wengine tunadharauliana humu humu. Niombe kwa maandiko na somo hili la karama za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na karama zake anavyofanya kazi. Hebu Bwana atuondolee roho za aina hiyo. No, hizo sio roho zitakazofanya tupendane. Hizo sio roho zitakazofanya tushikane mkono, kwa sababu mwingine yuko chini. Hapa tulipo tupo watu namna tofauti tofauti, lakini Biblia inasema kwamba kila bonde litainuliwa na kila kilima kilichochomoka kuzidi vingine kitashushwa, na tunatakiwa tuwe level kama sakafu yetu, wote ni sawa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya Roho wa Mungu. Na ukiona watu wamekuwa level moja kama sakafu, maana yake ni kwamba hapo upendo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu umetawala kanisa hilo. Kwa sababu upendo kazi yake ni kupenda kila mtu bila kubagua. Haumpendi mtu kwa maslahi fulani, unampenda mtu kwa sababu ni amri mpya ambayo Bwana ametuachia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nimshukuru Mungu, na kama unapenda, naomba Jumatano, wewe ambaye Mungu anaweza kukusaidia, tunaendelea na semina hii. Ni semina, unaona, hii ni semina. Kwa hiyo Jumatano Bwana akikujalia, njoo mapema ili tuweze kufanya mapema na tufanye kwa uzuri, na Mungu atubariki. Haya yote ambayo Bwana aliachilia katika semina elekezi ni kwa ajili ya uhai na msimamo wa kanisa na mtazamo wa kanisa, kwa sababu tunataka turithi ufalme wa Mungu na kupata uzima wa milele. Mungu atubariki. Hebu tusimame ili nimshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya ambayo tumejifunza.